Unaenda wapi? Unaondoka?
Alikata.
Mama yangu wewe.
Alikata mwanangu.
Wewe unaenda wapi wewe?
Njoo bwana.
Unaenda wapi? Unaenda wapi na simu zako? Simu ziwache.
Angalia hapo sasa bwana. Au amekusingizia sauti. Kelele bana. Niongezee sauti hapo. Hii. Twanga. Niongeze twanga. Niongeze kidogo.
Tayari bwana.
Inaitwa sikuoni.
Mwanangu nimemtutu toka pia.
Oyo.
Throwback Thursday double XL Clouds FM ambao wanaisikiliza na have fun in the studio right now. You just don't know. I wish kama ingekuwa ni TV muone Alikiba jinsi ambavyo anaziba masikio yake. Hataki kusikiliza ngoma zake yeye mwenyewe. Kwanini mzee?
Yaani ni bonge la underground. Yaani mimi naonaga aibu kweli rafiki yangu nikisikiza hizo ngoma.
Sasa
Sema ndo mwanzo mgumu.
mwanzo mgumu. Mimi mwenyewe sometimes nikisikilizaga ninavyo vipindi vyangu vya kwanza kwenda hewani.
I see. Oh my. Yaani unajua kila kitu kinatia aibu yani.
Noma sana, noma sana.
Yaani kipindi cha nyuma.
Sema ina
Ukiangalia picha hatari. Ukiangalia ni kila kitu balaa tu.
sema ndo maana tuna throwback. So hapo unakumbuka nini sana?
Mimi nakumbuka bwana enzi zangu za kula kwa kufikiria nikiamka nitakula nini yani hapo. Alafu da bwana mimi sitaki bwana kukumbuka nyuma bwana siku zote. Yaani hapa uone na freak out hapa kwa sababu hiyo ujue. Sitaki kusikia, unajua hata kuna nyimbo zingine acha hizo kina Shela Mwana zile sio na nini, unaamka unasikumbuka wakati umevaa soksi za shule sasa ndio unaenda shule sasa zile. Unasikia hizo nyimbo, ukizisikia sasa hivi unakumbuka kipindi hicho unaenda shule. Afadhali kipindi kile fresh lakini ila sio hichi cha katikati hichi cha msoto. Issue mbaya sana hizi.
Ina maana hapa katikati ulisota sana yani.
Bwana mimi wacha watu wananiambia naringa siku nyingi. Mimi kwanza siringi. Mimi watu wakiniambia naringa mimi na jamani nikisema nianze kuhadisia nimepitia nini mtaniambia bwana niringe. Umeelewa? Mimi nimepitia vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Vitu vingi sana, maisha magumu. Na kila mtu ana historia yake unajua. Inaweza kawa mimi naona magumu sana lakini kuna mwingine mbaya zaidi unajua.
Very true. Kwake anaona ni afadhali hayo ambayo ulikuwa unaishi wewe.
You know? Yeah, of course.
Ulikuwa unasema umezungumzia swala la kula hapa, mara ngapi ulishashinda njaa?
Sijawahi kushinda na njaa lakini nilikuwa na fight niweze kupata kila siku. Yeah.
Hii album ina nyimbo 15. Ni nani alishauri ngoma zote hizi ziende kwenye album moja? Wakati kipindi kile tumezoea kuona watu nyimbo 8, 6, wengine wamechanganya na beat, acapella zote.
Naweza kusema kichwa changu ni kipya kilikuwa katika swala zima la uandishi na vitu vingine, alafu talent na ma skills yalikuwa yamejaa kibao. Sijapitia vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa nyimbo 18 zikapunguzwa kama 3 hivi. Yeah, wakaniambia bwana zingine utaweza kuweka katika nyimbo, I mean katika albamu ijayo. Sababu yani nilikuwa na uwezo wa kufanya album ndani ya mwezi mmoja nyimbo zote zikaisha. Kwa wiki naweza nikarekodi nyimbo hata 4, 5. Unajua? Vitu kama hivyo. Sababu hata nilikuwa nachukua muda mwingine kusaidia wasanii wenzangu wachanga pale pale studio. Nawaandikia, nawaelekeza na vitu kama hivyo. Yaani nilikuwa hivyo mtundu mtundu yani.
Kuna collab yako moja hapa na Bob Junior mmechana sana huko.
Bob Junior alikuwa anachana na mimi ndio mwalimu wake wa kuimba. Yeah, japokuwa hajataka mwenyewe kunifuata exactly the way ninavyoimba, ila mimi ndio mwalimu wa Bob Junior wa kuimba.
Nyimbo yako gani mbovu kabisa kwenye hii album? Hutaki hata kuisikia.
Sitaki kusema hivyo rafiki yangu. Sitaki kusema hivyo cha nini?
Ipi bora kabisa?
Yaani bora ni nzuri.
Yani bora kabisa.
Nahisi kama nyimbo ambayo nimeimba vizuri ni da. See. Hebu nione hiyo pepa.
Umezisahau nyimbo zako?
No, lakini at least nikiona inaweza ikanishawishi. Nimeimba Mac Muga vizuri. Mac Muga nimeimba ki wanamuziki. Sababu sijapanga melody. Unajua zamani kuna zile tabia za kupanga panga melody na nini na nini. Yaani Mac Muga nimeimba kama ninavyoimba sasa hivi. Nimeimba tofauti kwa sababu niliweza kuingia katika booth na nikaweza kufanya yani nikafanya mautundu mengi sana kwa sababu sikufikiria melody, niliimba kwa feeling. Kwa hiyo Mac Muga naweza kusema niliimba vizuri sana.
Hivi Mac Muga ni true story?
Yep.
Ya nani?
True story ya Mac Muga.
Yuko wapi huyu Mac Muga?
Mac Muga sasa hivi sijui yuko wapi, lakini kiukweli
Yuko Ilala nani?
wapi yupo?
Nani Shauri Moyo?
Yeah, of course. Alikuwa anakaa wapi? Kota za Area.
Mm.
Kule ndo alipokuwa anakaa, lakini sasa hivi zimevunjwa zile kwa sababu serikali sio inataka kufanya vitu gani. Lakini jamaa yupo na story ambayo nilikuwa nimezungumzia humo ni kila kitu ni reality yeah.
Inamhusu maisha yake. Hakumind kusikia.
Hajamind actually, nadhani alikuwa kama nimemuimpress kufanya mziki sasa. Sababu
Wewe Mac Muga mwanamuziki?
Eh, alikuwa anachana.
alikuwa anachana before. Sasa ikafika kipindi akaona mbona sasa kazi nyie mmeanzaje? Nikamwambia mimi nilisota ndugu yangu, sitaka nikuhadisie. Wewe kama unataka usife moyo mzee, itafika kipindi mambo yanakuwa poa. Lakini akaamua kufanya, akaamua kusoma.
Hizo ngoma utazisikiza baadaye sababu tumesikiza chache.